Ke, mwenzetu vipi? Mbona umerudi? Nikajua ndo umeondoka. Kulikoni tena?
Kaka kanirudisha, kanikuta hapo nje kasema usiku umeshaingia nirudi.
Hey, mwenzetu, kumbe ulikuwa unataka kuondoka kweli? Ulikuwa uko serious? Wewe kweli una mashetani. Nikajua unatikisa kiberiti. Kumbe ndo unaondoka.
Mama, mi nimechoka. Mi kila siku nachezea vipigo. Nimechoka kupigwa kama mtoto. Mi nina kwangu, hata kama hapaeleweki ni kwangu. Naondoka.
Ina maana mbwembwe zote zile ndo zimeisha hivyo? Yaani Jeni ndo anakufanya mpaka unasahau vitu vyote vile tulivyopanga kumfanyia huyu mwanamke. Si tulipanga kwamba mwanamke aondoke humu ndani.
Aisee, mama, Jeni ni bondia. Nimechoka kupigwa kila siku. Kwa kweli nimesahau. Mi mwenyewe nataka niwache watu na ndoa yao. Niende tu kwangu. Nimechoka kuchezea vipigo.
Kwa hiyo vipigo tu ndio vinakufanya uondoke. Kweli hamnazo wewe. Yaani hamnazo kabisa kichwani mwako. Unasahau mpango wote kisa unapigwa. Kwani wewe Jeni unashindwa kumpiga? Jeni si mwanamke mwenzio?
Aisee mama, mi naondoka zangu bwana.
Na kusikiliza mme wangu.
Unajua nini waifu? Samahani lakini kama nitakukwaza, ila naomba uongee na Jeni. Jeni amekuwa tishio humu ndani.
Amekuwa tishio? Amekuwa tishio kivipi?
Kwani haya yanayoendelea uyaoni? Anapiga wenzake.
Tafadhali baba. Tafadhali kabisa naomba uachane na Jeni. Jeni sio mjinga kuja kuwapiga tu watu ambao hawajamkosea. Huyo mdogo wako ana mdomo sana, mamako ndo usiseme. Wewe unafikiri Jeni atafanyeje? Tena wewe siku zote uko upande wa ndugu zako tu.
Lakini nimekuita hapa ili tutatue tatizo na sio kugombana. Mbona unakuja juu mke wangu?
Wewe ndo unanitafuta ugomvi, maana unachokiongea hata ukijui. Yaani hata ujishtuki. Wewe ndugu zako unawajua. Mpaka mimi siwezi kukaa kitandani ni ndugu zako. Eh? Unajifanya unajizima data hapa. Nimechoka, naomba uniache. Tena
Waifu, yaishe basi.
Huyo dadako si alikuwa anaondoka, kimemrudisha nini? Mwache aondoke, hata mimi nimechoka vile vile. Aondoke jamani. Ehe, niambie. Maana sio kwa kuvimba huko. Mbona umekuja na hasira hivyo? Kuna nini? Haya, wewe mume wako akwambia nini? Yaani wewe acha tu. Alichoniambia sasa. Ujinga mtupu. Yaani hata nikikwambia unaweza ukakasirika bure, maana nakujua wewe Jeni. Kakwambiaje? Eti kwa nini unampiga dada yake? Jamani, wanaume nao wana mambo. Kwa hiyo anaumia sana Romi kumpiga dada yake. Lakini dada yake anavyokunyanyasa wewe na kukunyoshea mdomo, kukukosesha raha kwenye ndoa yako, yeye anaona ni sawa tu. Wanaume watasharini, lakini kutwa kwa upande wa ndugu zao. Tena mfikishie habari. Maana nikienda kumface nitaonekana nimekosa adabu. Nitawapiga wote mpaka waondoke, waone hapa ni kituo cha polisi. Haya, huyo mwingine ambaye alikuwa anataka kuondoka leo kulikoni tena? Mbona amerudi?
Unauliza nimerudi? Hey, nimerudi maana nataka tubanane hapa hapa. Hivi wewe una haki gani kwenye nyumba? Nishakwambia kila siku. Ndio leo sasa ujue nguvu ya kaka kwa dada yake. Kakaangu amenirudisha. Amenirudisha mwenyewe.
We mpuuzi wewe. Unanijua kabisa sipendi kuongea sana. Nitakuja hapo nikupige. Mtu gani mtu mzima umeshazeeka mpaka mashavu yamekushuka unang'ang'ana kwa kakako. Muone hapa.
Hivi wewe, mimi naona naye amezeeka au mkorogo umekusaidia na unajiona kwamba wewe bado kijana?
Nimezeeka na watoto wangu, nina mume wangu, wewe. Alafu nipo kwa kakaangu, wewe. Umeshazoea kunitishia kunipiga. Sasa hivi nimejipanga. Apigwi mtu hapa, sogea na mimi nikuonyeshe.
Nimeshakwambia mzoee huyo huyo wifi yako uliyezoea kumzoea, sio mimi. Nitakufanya kilema wewe. Oho, unijui?
Naona nyumba imekunogea. Unakazana sisi tuondoke ili ubaki. Yaani ukiondoka na sisi ndo tunaondoka. Hapa ni kwa kakaangu.